Haleluya. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Mungu akubariki. Hakika Bwana anainua. Basi kwa wakati huu nikaribishe wale ambao wana shukrani zao, waje waseme ni nini Mungu amewatendea. Karibuni huku mbele, familia ya Mbezi na Priscilla Mwalimu, Christopher, William Christopher, hebu njooni huku mbele. Mungu mkuu atende miujiza, yeye ni baba yetu. Basi mpendwa, kuna gazeti tena anasema haya magazeti ni ya kwetu, hebu tupende kitu cha kwetu. Tunanunua yale ya Nipashe, eh? Haya magazeti ni ya kwetu. Kuna mambo mazuri humu ndani. Kuna ibada zetu ambazo tunatumisha kila siku tumo humu. Hapa utakuta kuna mtu ambaye alikuwa Freemason, lakini sasa naona ndani ya wiki imemtembelea, anajisikia vibaya kuona alishaua watu kadhaa wengi. Soma utapata habari zake humu ndani. Chukua nakala yako, magazeti ya siku tafadhali, nunua gazeti, chukua gazeti, haya magazeti yetu, na Mungu akubariki. Tena kuna mambo mengi tu ambayo yamo, mambo mengi, soma utaona. Pia tunazo CD za wale vijana wetu ambao wa chuo cha IFAX walishutia hapa hapa. Ukinunua hii utakuta wewe mwenyewe utajiona humu ndani, uko ndani. Ni waimbaji wazuri walituheshimu wakafanyia shooting hapa. Naomba tafadhali ni 5,000 tu hapa. Ni wameimba vizuri sana. Ni 5,000. Tukufu kwaya. Utahitaji ziko hapa 5,000. Hawa tayari wameshafika. Basi nianze nimpe familia ya Mbezi. Mungu ametenda. Hebu wanazo shukrani juu yao, imekunjika mbele za Bwana kusema kitu kwa yale ambayo wamefanya. Hebu tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na uaminifu wake katika maisha yetu. Labda kabla sijaendelea, Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka kusudi lake ndani ya yule mwanadamu. Kwa hiyo wakati wote Mungu anapomwangalia mwanadamu hamuoni mwanadamu, analiona kusudi lake ndani ya yule mwanadamu. Haleluya! Ndicho alichokifanya kwa baba yetu mpendwa. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja nasi katika kipindi chote cha kumuuguza mume wangu. Tunamshukuru Mungu kwamba ametuinulia watu, hatukujisikia upweke, hatukupungukiwa pale hospitali, labda ifike mahali tumekosa hela ya matibabu, lakini Mungu ametusaidia kutuinulia watu. Tunamshukuru Mungu, mmetusaidia kwa maombi, kwa hali na mali, hata kuweza kufanikisha safari nzima ya baba yetu mpendwa. Tunaona kwamba watu wengine, baadhi ya washirika pia walifika, tulifika nao mpaka kijijini. Kwa kweli tuliweza kumshangaa Mungu, tuliweza kuona tukiangalia sura wengine hata hatuwajui, lakini wamefika mpaka kijijini. Kwa kweli kule kijijini wameacha alama ya Kristo Yesu. Haleluya! Ni ushuhuda mkubwa kule kijijini, maana walipofika Kwa sababu ya kulitimiza kusudi lake jema. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, hata Mungu kwa yale ambayo ameyafanya katika familia yetu. Tunaona ni machungu hayabebeki, lakini kwa sababu tunaye Mungu na tuna uhakika kwamba baba yetu ameenda mbinguni. Si kwamba pale ambapo watu waliomba, watumishi walitusaidia kwa maombi, si kwamba Mungu ameshindwa kumponya, hapana. Lakini Mungu ameliangalia kusudi lake ndani ya baba yetu, akaona kwamba imetosha, kwamba kazi aliyoifanya ameiweza kuikamilisha. Tunamshukuru Mungu na Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Hatuna lugha ya kusindikiza shukrani zetu, lakini tunasema jumla ya mambo yote, Mungu awabariki sana katika jina la Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda na tunajisikia vizuri kuwepo mahali hapa tena, maana hapa kwetu sisi ni nyumbani. Kwa walio wageni ambao hatujui, sisi hapa wenzenu ni nyumbani. Kwa hiyo tumejisikia vizuri kuabudu pamoja na nyinyi katika siku hii ya leo, japo hatukukusudia kuabudu au kuja hapa kwa sababu hii ya leo ambayo imetuleta, lakini Mungu alijua siku ya leo kabla sisi hatujaijua. Kwa kweli sisi kama familia ya Mzee Mbezi tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa. Jamani wapendwa, Mungu awabariki. Tumeuona upendo wa Mungu ndani ya mioyo yenu. Mungu wakati mwingine hawezi kushuka yeye kama yeye kutuonyesha, lakini anatumia watu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mlikuwa tayari kuonyesha upendo wa Mungu kwetu kupitia nyinyi. Hakika tumewaona tangu baba yetu alipokuwa Muhimbili, tuliwaona watu mmoja mmoja, wachungaji wasaidizi, mchungaji na familia yake. Kwa kweli tulikuwa tunajisikia vizuri, kwa sababu ulikuwa ni wakati mgumu kwetu, yani ni mgumu. Unafika pale hamna mtu anatamani kurudi nyumbani, lakini ukimuona hivi mpendwa, unasema hata huyu naye amekuja, unamshukuru Mungu, yani moyo wako unainuliwa. Kwa kweli tulijisikia vizuri. Mungu awabariki kwa maombi, Mungu awabariki kwa ushirikiano wenu hata kipindi cha msiba. Mungu awabariki Revival Choir, tumewaona mkitusaidia. Mungu awabariki Christ Boys, tumeona mkitushika. Mungu awabariki baraza la wazee. Mungu akubariki mchungaji, Mungu akubariki sana. Tunashukuru, tumeona upendo wenu Baba, tumeona mkitushika, mmetutia moyo, tukajiona wa thamani, tukajisikia kupendwa. Hata ule uchungu ambao ulikuwa ndani ya mioyo yetu ulipungua. Mungu awabariki. Hatuna cha kuwalipa, hatuna maneno mazuri ya kuwasilisha shukrani zetu, ila zote zibebwe na neno dogo tu, asante. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Pia napenda kumshukuru kipekee Mama Mbise, Mungu akubariki. Unajua kuna wakati unafika, mimi huwa nakuwa na maswali mengi, ila mamangu anasemaga utaelewa wakati mwingine huko, ukitaka kuyaelewa yote utashindwa. Mungu akubariki Mama Mbise popote ulipo. Mungu akubariki kipekee. Yaani tunamuogopa Mungu, tunajisikia kumwogopa Mungu kwa ajili ya huyu mama. Mungu akubariki. Mungu awabariki ndugu zetu. Hawa ni ndugu zetu, ni familia ya baba yetu. Kuna mama zetu wadogo, kuna baba zetu wakubwa, kuna dada zetu, kuna wadogo zetu. Mungu awabariki. Na timu yote ambayo mlikuwa pamoja nasi kwenda mpaka kijijini, yani kama mama alivyosema, kweli mmeacha alama. Yani watu wanashangaa kwa sababu hawakuangalia wanaume wao, hawakuangalia familia zao, hawakuangalia ukubwa wa kazi zao, walishuka mpaka juzi nilikaa naangalia mkanda wa video, yani kweli nikaa nalia. Watu wameosha vyombo, watu wamechimba kaburi, yani mpaka kijijini wakajua tumewakodisha, kumbe hatujawakodisha, ni upendo tu wa Mungu. Mungu awabariki jamani.
Mungu abariki sana. Labda basi mpe heshima mwalimu aseme kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungieni mkono hewani. Tunawapenda sana watu wa Magomeni. Mungu awabariki sana.
Barikiwe sana. Basi muangalie William. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu Toka nilipopata maisha yangu ya wokovu, nilipomkabidhi Yesu. Nashukuru kwamba katika maisha yote niliyokuwa naishi kipindi kabla sijamkabidhi maisha Yesu, yalikuwa ni maisha si mazuri. Ila namshukuru Mungu kwa neema pekee. Imenipa neema ya kuabudu TAG Magomeni, imenifanya niwe mtu wa tofauti sana baada ya kumpokea Yesu kuwa mwokozi wangu. Kwa namna hiyo niseme kwamba nashukuru baba mchungaji, mama mchungaji, wachungaji wasaidizi, mchungaji Mkogo, mama Mkogo, mchungaji Tadeo, mama Tadeo. Mchungaji Tadeo alikuwa amenitumia kwa namna tofauti sana. Nashukuru kwamba ana wanafunzi wengi, inawezekana hata wengine hawakumbuki, lakini sisi bado tunaendelea kumkumbuka kwamba kwa maswali mengi tukimuuliza kuhusu wokovu, na tukafika sehemu tukavuka hatua zote mpaka kufanya ubatizo, kumkabidhi maisha Yesu. Ni kazi kubwa sana. Ashukuriwe mchungaji Tadeo kwa neema pekee aliyopewa. Pia niwashukuru viongozi wa idara mbalimbali. Nipo na mwalimu Linus ambaye kwa namna moja au ya pekee kanifanya hadi naimba. Nilikuwa sio mwimbaji, lakini na mimi nimekuwa mwanakwaya, kwaya ya Living Work. Niwatie moyo viongozi wa kwaya, viongozi wa idara mbalimbali kupitia walimu wa kwaya, wanakwaya mliopo kwenye kwaya, simameni, maana Mungu atawatumia kwa namna tofauti. Nilikuwa na mambo mengi katika kazi, mengi yalikuwa yananitatiza, lakini sasa Mungu kanivusha, nimepita salama yote. Mwisho nimalize, nina shuhuda ya wiki inayoenda kuisha leo Jumapili. Ilikuwa siku ya Jumanne hapa Magomeni Mikumi, nimepanda daladala, mimi nakaa Mwananyamala. Nimefika Mkwajuni, tupo kwenye daladala watu wengi, ile nani Costa, tupo Mkwajuni, ameshusha abiria ile tunatoka tu, kuna dereva wa pikipiki alikuwa ameovertake, lakini kwa overtake akashika, kwa sababu yule daladala akashamkwaruza, lakini vitu vilivyopo pale ilikuwa ni kubwa sana. Aliposhuka tu ameanguka mbele, sisi tu, dereva akasimamisha gari akataka waanze kushambulia. Mnavyojua wale wa pikipiki wanakuwa na umoja, lakini mimi sitaki kusema kwamba nani, lakini ng'ang'ana kwamba nimkabidhi Mungu aingilie kati ile safari tuweze kufika salama. Kwa namna tofauti, dereva alitoa gari ili kunusuru sisi tuliopo ndani, kwa vurugu zingeweza kutokea. Alipeleka moja kwa moja gari Oysterbay, baada ya kuingia studio maana akaamua kunyosha. Lakini Mungu wa ajabu, kufika studio kuna mataa, kila tunapofika kuna mataa magari yameruhusiwa. Tumefika Nyanya magari yameruhusiwa, ina maana yale mataa yangeweza kufanya kusababisha gari. Tumefika Moroko, Mungu kasaidia, magari yasharuhusiwa. Kuna watu walitaja Yesu, wakalia Yesu, kuna watu walitaja maneno ya ajabu, lakini nikasema Mungu ashukuriwe, tulifika Oysterbay salama na safari yetu ilisha salama, tulirudishia nauli, tuliweza kufika salama. Jamani, Mungu ni wa tofauti, Mungu anatupenda. Tafute Mungu wewe ambaye bado hujaokoka, una nafasi kubwa sana. Analeta maswali yaliyokosa majibu, anafanya hata njia pasipokuwa na njia. Yeye hachelewi wala hawaiwi. Alifanya majibu ya pale, tulimwomba pale pale akatoa jibu. Asante, nashukuru sana.
Jamani, Mungu anatenda. Haleluya. Amina. Basi mpe mwalimu na mchungaji Mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu katika mambo makuu matatu ambayo Bwana amenionyesha hivi. Nimemwona Mungu akishughulika sana na maisha yangu pamoja na familia yangu. Kwa wale waliokuwepo kanisa, nilikuwa nimetangaza kwamba nina harusi ya kijana wangu. Ni mtoto wa mdogo wangu last born kwa mama yetu. Mimi katika familia yetu tuzaliwa wanne. Kwa wale wa zamani wanajua maisha yangu. Tuzaliwa wanne, lakini wenzangu wote wametangulia, nimebaki mimi peke yangu. Kwa wale watoto mimi ndio mama yao na Makresi ndio baba yao. Kwa hiyo ilikuwa ni harusi yake. Wakati aliniletea mchumba wake wakati niko chuoni Mtende, akaniambia mama, mimi nataka kuoa, akaniletea binti kaja nikamwona. Ikawa maswali kwangu nitafanyaje, lakini nilimshirikisha mume wangu akasema haina shida. Tutafanya harusi. Kwa sababu tulimuuliza yeye kutokana na hali alionayo, akasema sijui mama nataka tunichukue hivi. Nikasema hapana mwanangu, mimi mama yako nimeokoka. Hata kama wewe ni Mluteri, lakini bado wewe uko ndani ya uwepo wa Mungu katika nyumba yangu. Kwa hiyo nikamwamini Mungu atasimamia. Nikamshirikisha mume wangu akalikubali. Kwa hiyo yeye kama baba akachukua nafasi ya kusimama. Wale watoto tumewalea wenyewe, maana wazazi wao walikufa, baba na mama waliwacha wadogo. Kwa hiyo wamelelewa katika mikono ya mume wangu pamoja na mimi. Shughuli zote kuwasomesha ni sisi. Sasa tulipoanza kikao, kitu Pamoja na familia yake. Kwa kweli nawashukuru mchungaji pamoja na familia yake. Sasa nataka kuwashuhudia kanisa. Kule ninakokaa kulikuwa na harusi tatu. Mimi nikawa kama mtu wa tatu kuwatangazia majirani kwamba na harusi. Kijana wanamfahamu sana kwamba Joseph anaoa. Kweli wakanikubalia, lakini vikaja vikainuka vishawishi. Kuna jirani yangu, yani nyumba sio mbali, ni kama hatua 10 kutoka kwangu, naye ana harusi. Huyo ni Mchaga. Sasa wakatokea watu wakasemaje, mama, hii harusi yako. Sasa bahati mbaya sana tarehe zikagongana, watu tarehe 18 na yule tarehe 18. Sasa majirani wakanijia mimi, wakaja mwanamke mmoja wa kwanza akasema, mama Mwakipesile, nataka nikwambie harusi yako haitafanikiwa. Kwa nini? Kwanza harusi yako tangaza, wameshaona hiyo ni ya kilokole, itaenda kilokole kilokole. Kwa hiyo harusi yako haitafanikiwa kwa sababu jirani yako naye ana harusi. Sasa watu wanasema hivi, airisha hiyo tarehe ili wamalize ya huyo jirani yangu, alafu waje kwako. Lile swali lilipoingia ndani mwangu kujibu kwa haraka, lakini namshukuru Mungu, kitu kikainuka moyoni mwangu kwamba mtumaini Bwana, usitegemee akili zako. Nikamshukuru mama nikasema sawa, lakini hebu tuangalie Mungu. Nimekaa baada ya siku mbili akaja mwanamke mwingine, wakasema kama watatu hivi, wanaenda Mwakipesile, watu wanasema wanataka kushirikiana na wewe, lakini kwa kweli kama tarehe ni moja, watu wote wataenda kwa huyo jirani yako. Nikamwambia sasa naomba mkaongee jambo kwenye kikao. Namshukuru Mungu, walipoenda kwenye kikao kwa wale waliokuwepo, walipoomba ile ombi kwamba tunaomba sisi familia ya Mwakipesile tubadilishe tarehe, mume wangu akajibu neno moja, akasema Mungu atatupa wa kwetu na yule naye atawapa wa kwao. Lile nikamthibitisha ni Mungu amesimama. Kwa kweli tukawa siri wakasimama. Nataka niwaambie watu wa Mungu, Mungu aliniambia akasema, acha kutegemea akili zako, mtumaini Bwana. Nikaliangalia ile neno katika Mithali 3:5, nikaanza kujitafakari, nikasema sasa nataka nimuone Mungu katika hii harusi. Ukweli kabisa nataka niwaambie watu wa Mungu, Mungu aliniinulia watu ambao mimi siwajui, michango ilienda na nikaombea Mungu, nikashirikishana watu wengine wakawa wananiombea na idara yangu. Kitu kimoja nikawa naomba kwenye harusi Mungu atukuzwe, utukufu wa Mungu uonekane, hata kama ni ya namna gani, lakini Mungu asemewe, apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mashahidi waliokuwa kwenye harusi, cha kushangaza nilichomwona Mungu amenitetea. Wale wamama waliosema harusi yangu haitafanikiwa kwa sababu kwanza haina pombe, tutaendesha kilokole, wote wataenda kule. Cha ajabu, wote walikuja kwenye harusi ya familia Mwakipesile, na ile harusi Mungu aliisimamia. Sasa mimi nikasema Mungu nithibitishie, sitaki kusema maana mimi niko ndani ya ile harusi, nataka watu waseme, jamani, nenda Makoka, nenda kanisa la fulani, nenda jirani tulikofanyia hiyo harusi. Nashangaa mume wangu alipoenda Jumapili, harusi tarehe 18 Jumamosi, Jumapili ameenda, wazee wa kanisa wakaanza kusema Mwakipesile, harusi zote zingekuwa zinafanyika hivi. Mimi ni mvivu sana kwenda kwenye harusi, lakini kama harusi ingekuwa kama harusi yako, mimi ningekuwa nahudhuria harusi zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa majirani wakaanza kusema hakika harusi yako mama Mwakipesile ni ya utukufu wa Mungu. Kulikuwa na utukufu wa ajabu, ilifana kuliko maelezo ya kueleza, mimi siwezi, lakini watu wenyewe majirani, ilichangamka utafikiri wamelewa, lakini naamini walilewa kwa Roho Mtakatifu. Mungu mwenyewe akasimama. Sasa wadada wenyewe wananiambia, jamani, harusi ya Mwakipesile ilikuwa nzuri, ile ya jirani watu wameishia kugombana ukosi majirani, mwisho wa yote Mungu. Nilimshukuru Mungu harusi ilimaliza vizuri, na hili nalo Mungu akalisimamia mwenyewe. Jinsi lilivyoendeshwa kwa kweli ni Mungu alisimama. Nilimwambia Mungu, wewe ambaye ulisema nikutegemee wewe kwenye harusi, bado katika msiba naendelea kukutegemea wewe. Mimi sina pesa, hata sijui maiti tutaipeleka wapi. Hapo cha kushangaza, first born mwanangu Antoni alikuwepo, maana alikuja kwenye harusi mdogo. Akaliposikia akasema, baba, mtanimaliza mimi, maana ule msiba wa dadangu bado unanisumbua moyoni, alafu mlete msiba hapa mtaniua. Sasa mimi tulipoenda na mume wangu Jumatano, tunaambiwa ameshafariki. Nikamwambia mume wangu sitafanyaje? Antoni kule amesema tutamuua tukapeleka msiba. Nikamwambia sasa ninachoona msiba huo huko Mwananyamala. Piga simu kwa ndugu majirani, mwambie Somani amekufa, sisi tuko hapa Mwananyamala, ila Antoni asisikie wala mimi mpaka tutengeneze mazingira. Pia namshukuru Mungu, jamani, watu walikuja Mwananyamala, nilimshangaa sana Mungu. Aliniinulia watu walianza kuchangisha, na saa hiyo hiyo kuna kakangu akanileta akasema, dada usijali, mimi niko pamoja na wewe. Nikamwambia ninachoomba tu nipe gari kakangu. Akasema kuna gari linakuja Fuso. Nikamshukuru Mungu, kumbe Mungu aliandaa na gari kabisa. Alafu cha kushangaza kaka yule akasema, dada usijali, hiyo hela wanaokuchangisha iweke, utaifanya kazi huko kwenye msiba. Mimi magari na mafuta ni juu yangu. Nikasema Mungu asante. Kwa hiyo msiba ulienda vizuri, yani tukamsafirisha na tukazika, na huko nyumbani napo ni vya ajabu. Jambo la mwisho napenda nimshukuru Mungu pia, nisitaacha kulisema hili. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa mume yule. Ni kweli kabisa mume wangu ni Mluteri, lakini ana hofu ya Mungu. Amewachukua ndugu zangu mimi, amewafanya kama watoto wake wa kuwazaa. Yaani yuko na mimi katika hali yote. Hujamuona hapa lakini pamoja yuko pamoja nami. Ananiruhusu, yani ameniacha nifanye kazi zote. Ninamshukuru Mungu sana, alijua kwamba mimi nitapita katika mambo haya. Ningepata baba ambaye angechukia ndugu zangu, si mimi ningekuwa mgeni wangu. Nikamwambia Mungu, sina kitu chochote cha kushukuru, lakini mimi najitoa mimi mwenyewe sadaka nikutumikie wewe, maana hakika ninakuona katika yote ambayo unanishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kanisa la Mungu, nimependa kumshukuru Mungu katika mambo matatu. Pia nikushukuru wewe ambao umehusika na mimi kuniombea, kutoa ulichotoa, ukafanikisha mambo yote. Asante kwa ajili ya mchungaji kiongozi na uongozi mzima, niliwaona walikuwa pamoja na mimi. Mchungaji Mkongo akatoa neno pale, pia likawagusa watu. Mtoto wangu alikuwa kidogo ameenda, lakini hatuwezi tukamhukumu, maana hatujui ile dakika ya mwisho, maana tayari neno alikuwa nalo. Yamkini Mungu alimpa neema, na mimi nimwambia Mungu nilipoleta habari, nikamwambia Mungu iponye hiyo roho, hebu apate neema hii ya mwisho akurudie wewe. Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki sana. Najua Mungu anafanya mambo mengi. Basi naomba wakati Musa naimba tuweze, wakati anatoa shukrani na sisi tuwasindikize. Amina. Linus, panda madhabahuni, tulete wimbo wakati kanisa linawasindikiza.
Yes. Mwambie jirani yako, wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Sijasikia. Asante.
Sadaka, tuweze kumtolea sadaka ile ambayo tumeiandaa wiki nzima. Mashemasi, leta ile vyombo.